Free Church kwa Pastor Willy. Ingia YouTube andika Pastor Willy. E bwana, niko na wadau ambao mbalimbali, kila mtu atanijibia swali hili, nini maana ya kuokoka? Au wewe unaelewa nini maana ya kuokoka? Watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Evaristo Juma.
Leo nina swali moja homework, nini maana ya kuokoka?
Maana ya kuokoka ni kumwamini Mungu na kuyafuata masharti tu ya Mungu.
Tuna jibu lake, lakini wewe ambaye unanitazama kwa muda huu unaweza ukaandika ukashuka hapo ukaandika kwenye comment nini maana ya kuokoka, utajibu wewe kwa vile ambavyo unaelewa. Kila mtu anaelewa kwa utofauti wake, si ndivyo? Lakini mimi nachukua moja baada ya nyingine ambao atakuwa ananijibu. Unaelewa nini maana ya kuokoka?
Kuokoka ni kukabidhi maisha yako kwa Yesu.
Vile unavyoamini, anavyoamini maana ya kuokoka ni
Ni kukabidhi maisha kwa Yesu.
Wengine wanasema kwamba hatuwezi kuokoka ukiwa duniani. Je, ni kweli hilo unathibitisha?
Hapana.
Haiwezekani. Kwa tunaokoka tukiwa duniani au tukiokoka tunaokoka baada ya kufa?
Tunaokoka tukiwa duniani.
Nini maana ya kuokoka?
Kuokoka kwanza ni kujitenga na uovu au ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Wengine wanasema kwamba ukiokoka huwezi kuokoka ukiwa duniani, au wengine wanasema utaokoka ukiwa umekufa. Wewe unasadiki lipi ambalo unaweza na comment?
Kuokoka ni vizuri kuokoka ukiwa duniani, maana hata Mungu anasema napendezwa na watakatifu walioko duniani waliotubu na kunyenyekea ukiwa duniani.
Kwa majina matatu naitwa Rafael Angomwile Mwakalesi.
Unaweza ukaelewa nini maana ya kuokoka?
Maana ya kuokoka ni kuachana na mambo ambayo yapo kinyume na Mungu, na pia ni kumdhihirisha Yesu Kristo kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yetu kama jinsi Mungu alivyotuumba. Ndio maana watu wengi hawajui maana ya kuokoka. Okoka ni kuachana na mambo ambayo yapo kinyume na sheria na amri za Mungu.
Amina. Lakini wengine hapo hapo wanasema kwamba huwezi kuokoka ukiwa duniani, na wengine wanasema ukiokoka ndipo utakapokufa ndipo utakaookoka. Lipi neno ambalo tunaweza tukalifuata?
Cha kwanza ambacho tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye alisema kwamba japo nitaenda nitakuwa pamoja nanyi, lakini mtajua. Si kila mtu ana uwezo wa kujua, ndio maana kuna makanisa. Sio kila nyumba ni kanisa. Ndio maana tunatoka kwenye manyumba yetu tunaenda kanisani ili na maana tueleweshwe na jinsi ya kuishi katika uso wa ardhi hii duniani hapa tunawezaje wa kuishi. Ndio maana mwingine anaweza kusema kuokoka ni kawaida tu, kumbe sio kawaida, kuna fumbo nyuma yake. Ndio maana uangalie, Yesu alishuka kutoka mbinguni akaishi kama mimi nilivyo, akapandisha, na maana ni uthibitisho kwamba wanangu, jinsi nilivyo mimi ndio jinsi na nyinyi mlivyo. Kwa kila kitu ninachokifanya lazima chafamu kifanye hivyo hivyo. Ndio maana katika wokovu, mtumishi wa Mungu, ambacho inatakiwa kila mtu ajue katika uso wa ardhi hii, katika chini ya jua hili, lazima ajue kwamba wokovu maana yake ni nini kwa undani. Maana yake wokovu, tunapokuwa tunatoka kwenye manyumba, tunaachana na mambo mengi sana, tunakuja kubeba sheria na hatima ya Mungu, yeye mwenyewe anataka nini juu ya wanadamu, na lazima tufanye hivyo. Ndio maana tunakuja kwenye makanisa. Kwa mimi chenye ninahitaji kuwaelekeza watu wote wanaonitazama, njoo tushauri ndugu zetu wote, tushauriane na ndugu zetu wote kwamba tuendeni makanisani tukajifunze sheria ya Bwana ili kusudi Sodoma isije ikajirudia mara ya pili. Ndio zamani watu walikuwa wanaishi katika upagani, walikuwa wajui maana ya nini ya kuokoka. Baada ya Yesu Kristo mwenyewe kuleta wokovu, ndio maana ya Pentekosti. Umenielewa vizuri? Pentekosti watu waliachana na matamaduni na mambo ya dunia na kuanza kumfuatilia Yesu kwamba ni kitu gani kinatakiwa tufanye. Ndio maana alichagua wanafunzi 12, lakini watu waliomfuata ni zaidi ya hao ambao aliwachagua. Kusudi Mungu ana kusudi lake kwa kila mtu aliyoko hapa duniani. Ndio maana unaweza wenda usifanikiwe kwa sababu bado hujaamua moyo wako kwamba Mungu aliyekuumba na kusudi na wewe. Na cha kwanza, kia kwanza ni upendo. Upendo, upendo ndio kila kitu. Mimi nikiwa mchungaji au mtumishi au mwimbaji, bila upendo yani ni kazi bure.
Amina. Nini maana ya kuokoka? Nini maana ya kuokoka? Hebu tumfuate mama mmoja hapa. Kameramani nifuate.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, nina swali dogo tu. Mtumishi wa Mungu,
Kwa majina naitwa Stella Kayara.
nina swali moja ambalo niko nalo mezani. Wewe unaelewa nini maana ya kuokoka?
Maana ya kuokoka ninachoelewa mimi najua ni kuamini, kwa sababu wamesema kila aminie ndio ana uzima wa milele. Kwa hiyo na mimi katika uelewa wangu kiimani yangu ninajua kila aliyeokoka, aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, anaamini kuwa anayo imani ambayo ndio itakayomfikisha mbinguni. Amina.
Wengine wanasema hivi, huwezi kuokoka ukiwa duniani, na wengine wanasema unaokoka wakati umekufa. Lipi tunasadiki katika hayo?
Hapana, mimi ninachoamini katika uzima ambao Mungu ametupa, kwa sababu amesema vijana fanyeni kazi wakati bado mnayo nguvu na kabla giza halijafika, au pale ukiwa nayo imani ya kwamba mimi ninachokifanya ninakifanya katika Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama vijana, kama wamama, kama kanisa, kama wale watu ambao Yesu Kristo alishatufia sisi msalabani, inahitajika tuifanye kazi ya Mungu ingali bado muda upo, ingali bado saa ipo. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia yeye.
Majina naitwa Terezia Bayonge Gikaronge, nampenda Yesu.
Amina. Vizuri sana, amesema nampenda Yesu. Nina swali moja ambalo ninalo, kila mtu anajibu vile anavyoelewa. Nini maana ya kuokoka?
Maana ya kuokoka ni kumkiri Yesu Mwokozi,
Unamkiri kivipi yani?
kwa sababu amekomboa uhai wangu, amekomboa maisha yangu, ambapo mimi nisingekuwa tele unayenijua, ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu.
Kuna watu wengine wanasema hivi, huwezi kuokoka ukiwa duniani, na wengine wanasema hivi, ukifa ndipo utakapokuwa umeokoka. Wewe unalisadiki nini hilo neno?
Hapana, hauwezi kusadiki kwamba nikifa ndo nimeokoka. Anza kumtumikia Mungu kwenye ujana wako, kabla haujafa utakuwa umeokoka zaidi.
Ambaye unanifuatilia kwenye mtandao wa kijamii, andika hapo komenti yako, nini maana ya kuokoka? Hilo ndo lilikuwa swali langu, lakini watu kila mtu amejibu tofauti tofauti na vile anavyoelewa maana ya kuokoka ni nini. Lakini maana ya kuokoka ni kuziungama dhambi zako na kuacha vile ulivyokuwa unavifanya vibaya ambavyo havimpendezi Mungu, na ukaenda kanisani ukapigishwa magoti ukapewa sala ya toba, ndiyo ile maana ya kuokoka. Kwa maana ya kuokoka ni kuacha dhambi za kale ambazo unazifanya, kunywa pombe, usherati, vitu ambavyo unaviona ni vibaya ambavyo havimpendezi mwanadamu. Hilo ndo neno ambalo tunaendelea na, lakini vile wewe unavyoelewa, basi naomba andika kwenye comment hapo. Naitwa Ibrahim Vyakuziwa, Mango Yoko Fire au Baraka Kinyambe. E bwana, YouTube unanipata kwa Pastor Willy Mbwilo. Pastor Willy Mbwilo ndio channel ambayo tunapatikana huko. FCC TV, Mungu akubariki.